Kama nilivyosema, wafanyakazi wana mchango mkubwa sana katika hili, maana swala la usalama na afya ni la pande tatu. Linamgusa mwajiri, linamgusa mwajiliwa, lakini vile vile linaigusa serikali. Na hivyo wafanyakazi wanapotimiza wajibu wao wanasaidia sana kufanikisha masuala haya, na hivyo tukawa nchi ambayo haina ajali na magonjwa sehemu ya kazi. Ndio maana ya mwitikio unasema zero vision. Hivyo tunawafanya wafanyakazi wajenge utamaduni wa kujilinda wenyewe wakiwa kazini, kwa sababu wao wana jukumu kubwa zaidi la kufanikisha zero vision kama ilivyotamkwa, lakini kwa ulinzi na usimamizi wa afya na usalama kazini.
Swala la Vision Zero ni swala ambalo si Tanzania tu ambao tumeanza kutekeleza, ni nchi nyingi zimeanza kutekeleza, na tunafikiri ni mfumo ambao ni mzuri, ambao unaweza kuwawezesha wafanya biashara, waajiri wote kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza mfumo wa kuhakikisha masuala ya usalama na afya yanazingatiwa kwenye maeneo ya kazi.
Kuwa kama mwajiri akaimplementi au akahakikisha kabisa kuwa tunafuata kama maelekezo ya Vision Zero na tukaondoa hivyo vitu vikubwa vitatu, natumaini kwanza tutazalisha sana katika maeneo yetu ya kazi na vile vile kupelekea pato la taifa kuwa kubwa, na vile vile kwa sababu ukisema kuwa umeondoa ajali, magonjwa na kuboresha mambo mengine ya kijamii katika sehemu zetu za kazi, tayari hata wafanyakazi watakuwa na morali ya kufanya kazi, watakuwa na nguvu za kufanya kazi na watakuwa wanapenda kazi, kitu ambacho mwisho wa siku malengo sehemu zetu za kazi yatayatimia.
Ni mafunzo ambayo yatanisaidia mimi nikiwa kama mkurugenzi kwenye kiwanda cha kusindika, kwamba nitajifunza zaidi jinsi ya kuweza kuwa na usalama katika kiwanda changu na kuweza kuimplement kwa wafanyakazi, kujua kwamba usalama wa mfanyakazi ni muhimu katika uzalishaji wa bidhaa na bidhaa iweze kuwa salama pia kwa walaji. Na mimi pia ushauri wangu kwa OSHA, ninatamani kwamba semina hii au mafunzo haya yasiishie tu ndani. Baada ya mafunzo haya wapange basi hata mkakati wa kuweza kutembelea kiwanda kimoja kimoja na kuona kwamba je, ni kweli haya yote waliozungumza leo, je, sisi kama wakurugenzi au wawakilishi wa kila sekta, je, tumeweza kuimplement lile ambalo tumefundishwa?
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.